Karibuni tena kwenye chaneli yangu. Leo naenda kupika vipopoo au mathobosha ya nazi. Nitahitaji nazi, unga wa ngano, sukari, iliki na alki au ladha nilitumia ya vanilla. Kwenye sufuria jikoni niliweka vikombe viwili vya maji na nikaacha vichemke, na unatakiwa uache maji yachemke kabisa. Na baadaye nikaweka vikombe viwili vya unga wa ngano na nitaacha ule unga kidogo maji yachemke kama yani yanakuja juu, yanapanda juu kama hivyo hapo. Nitaacha kidogo, na baada hapo utaanza kusonga kama ugali kawaida. Na wakati unasonga unga ngano kidogo huwa unajivuta sana, kwa hiyo utasonga kadri uwezavyo kama hivyo, na kama utabakisha mabujabuja au unga unga usijali, baadaye utaukanda tena. Utasonga mpaka utashikana hivyo, utaona tayari. Kishakuwa tayari sasa utaipua, utaweka sehemu upoe kidogo. Kama hapo utaweka labda kwenye sehemu labda meza ya jikoni hivi au sehemu yoyote utayokandia. Utaanza kukanda, na ukande ikiwa bado ya moto, sio moto sana. Kwa hiyo utakanda mpaka yale mabujabuja au viungo vyote vitaisha na iwe laini kama hivyo. Hapa sasa mimi nitaugawa kama hivyo, na vingine nitaweka kando. Nitaanza kuviringisha kwa urefu kama hapo, nitaviringisha mpaka kiwe kina unene wa saizi ndogo au saizi ya kati. Na baada ya hapo nitaanza kukatakata vipande pande vya saizi ya kati hivyo. Kama unapenda vidogo vidogo utakatakata hivyo. Na ule unga mwingine ulioweka pembeni hakikisha umefunikia ili usipigwe upepo kakauka. Baadaye utaanza kubonyeza katikati vile vipande kama hapo, utabonyeza hivyo kidogo mpaka uvimalize vyote, na utafanya hivyo mpaka umalize unga wote mwingine ulioweka pembeni. Ukishamaliza utachukua sufuria, nitaweka hapa vikombe viwili vya tui jepesi, nitaweka iliki pamoja na ladha, na nilitumia ladha ya vanilla, na nitaacha tui lichemke kama hapo, talikoroga kidogo kama hivyo. Alafu nitaweka vipopoo, na usikoroge sana, utakoroga tu kiasi kama hapo, na utaacha kwa dakika 5 tu. Hapa kama dakika 3 hivi niliweka sukari. Kwa hiyo niache kama dakika 3 nikaweka sukari, nikachanganya. Kwa hiyo hapa hapa pia nitaweka na tui zito. Kwa hiyo baada ya kuchanganya nikaweka na tui zito, alafu pia utaacha kwa dakika 2 tu. Na hapa baada ya dakika 2 vipopoo au mathobosha yatakuwa yapo tayari, na mimi nilipika yakawa yana rojo nzito. Kwa hiyo haya mara ya kwanza nilipika yakawa yana rojo nzito, na kama hayapo. Pili, nilitumia kipimo cha vikombe viwili vya unga, nikaweka maji robotatu kikombe, na utaanza kukanda. Utakanda vizuri unga wako usiwe mlaini sana na wala usiwe mgumu sana, na uwe soft kama hivyo. Ukimaliza sasa hapa utachukua tray au chombo chochote, utaweka unga wa kutosha mwingi. Utaanza kukata viunga vidogo vidogo, unaviringisha. Hapa niliweka staili ya viduara duara. Kwa hiyo utakuwa unakata kama hivyo. Ukiona vinang'ang'ania utachovya vidole vyako kwenye unga kama hivyo, utapakaa na utaviringisha unga wako. Kwa hiyo utafanya hivyo mpaka pale utakapomaliza unga wote. Kwa hiyo hapa nitaacha kama dakika 10 na baadaye utachekecha kutoa unga wa ziada. Na hapo nitaweka maji kwenye sufuria. Hapa nisahau kurekodi maji yalivyochemka, nikaanza kuweka hivi vipopoo. Kwa hiyo unaweka kidogo kidogo kama hivyo, unavikoroga. Na maji niliweka ya kutosha, ina maana nikiweka vile vipopoo vinazama chini kama hivyo. Kwa hiyo nilipika kwa muda wa dakika 10 na vikachemka kabisa kama hivyo. Na baada ya dakika 10 utavichuja yale maji, utayachuja na utaweka maji mengine kama ya vuguvugu ili vinasaidia ili visigandane. Kwenye tui la nazi nitaweka iliki pamoja na ladha, na nilitumia tui jepesi vikombe viwili. Baada ya tui kuchemka, hii ni process kama ile ile ya mwanzo.
Baada ya tui kuchemka, utaviweka vipopoo vyako au vitobosha, na nitavipika kwa dakika 10. Hapa niliacha kama dakika 8, nikaja nikaweka sukari kipimo kama cha mara ya kwanza, nitakoroga. Pia nitaweka na tui, lile tui zito kikombe kimoja. Na mimi hapa nilipika ikawa na rojo, sio rojo nzito kama ya mara kwanza, rojo yake hii ilikuwa nyepesi. Kwa hiyo utapika utakavyopenda, na pia vikipoa huwa vinakuwa vizito zaidi. Kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yangu. Comment hapo chini wewe huwa unapikaje hivi vipopoo au vitobosha. Mpaka wakati mwingine, bye bye.